Ni wachezaji wa Simba wakiwa wanatoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa baada ya kushuhudia mchezo, baada ya kumaliza mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Sfaxien, mchezo ambao umetamatika kwa Simba kupata ushindi wa goli 2-1. Che Malone Fondoh huyo hapo na akiwa na toka uwanjani baada ya kazi ngumu ambayo leo wameifanya kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Nahodha wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Zimbwe Junior Tshabalala yuko hapa pia akiwa anatoka uwanjani baada ya kumaliza kibarua chake dhidi ya Sfaxien.
Bwana Mohamed Hussein, game ilikuwaje na kipi ambacho pengine kilikuwa tofauti na michezo mingine siku ya leo?
Oh, kiukweli mechi ilikuwa ngumu sana na tunashukuru, kiukweli tunashukuru sana Mungu, tumeweza kupata matokeo, sababu naamini walio wengi walikuwa wanaamini game tunaenda kupoteza, lakini kama wachezaji tumepambana kwanza dakika kwanza mpaka ya mwisho na tumeweza kupata matokeo.
Sfaxien ilikuwa haijapata matokeo kwenye michezo miwili iliyopita. Wakati wanakuja hapa nao pia walikuwa wanajitafuta kuja kupata matokeo. Pengine ugumu ulikuwa ni hapo kwa sababu wao pia walikuwa wanataka kuzivutia Tanzania.
Ya kwanza tulikuwa tunatambua kwamba wao lazima wahakikishe kwamba mechi hii wanapata matokeo mazuri ili waweze kufufua matumaini yao, lakini na sisi pia tulikuwa tunatambua kwamba lazima tupate pointi tatu za leo ili tuweze kuwa katika sehemu nzuri, lakini yote kwa yote tumepambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu na tunaendelea kumdidimiza. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kimefanyika na tumefanikiwa.
Alama 6, unauonaje mwendo wa mnyama kwenye safari ya kufuzu robo finali?
Ya mpaka sasa hivi tuko vizuri na nafikiri mpaka sasa hivi alama 6 za nyumbani tushachukua. Kwa hiyo tunaangalia game inayofuata, nafikiri tunaenda kwao hawa jamaa Tunisia, nafikiri tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama. Asante sana.
Zimbwe, swali moja la kizushi. Mchezo uliopita wa kombe la shirikisho ulifunga goli. Wengi walikuwa wanasema ulikusudia au ilitokea tu mpira ukatoka?
Na nafikiri wanaonifahamu sio mara ya kwanza. Nishafunga hivi vile vile nimefunga. Kwa hiyo ile mara ya pili. Na nafikiri ni sehemu ya mchezo. Wakati wowote unaweza ukafunga kwa design kama ile.
Shukrani sana.
Asante sana.
Steven Mukwala, Joshua Mutale hao wakiwa wanatoka kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Shomari Salum Kapombe. Shomari, leo tupate maoni yako. Ni baada ya mchezo kutamatika wa kombe la shirikisho Afrika, mchezo uliomkutanisha Simba dhidi ya CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia. Na hapa tulipo ni eneo ambalo wachezaji wa Simba wanatoka baada ya kumaliza pilika pilika zao huko ndani kwa mchezo kutamatika na vingi ambavyo wamefanya kwenye mchezo wa leo wa kombe la shirikisho Afrika. Matokeo ni 2-1 na Sfaxien wakiangukia pua na Simba kuchukua alama tatu muhimu. Umetizama namna ambavyo jopo zima la wachezaji wa Simba linavyotoka hapa uwanjani na wote ambao umewaona na waliozungumza pia akiwemo nahodha wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wanaokuja hapo ni Jean Charles Ahoua kwa mbali, namuona huyo namba 10 ya Simba Sports Club Debora Fernandes Mavambo, na akiwa anatoka uwanjani baada ya kuchukua alama tatu muhimu mbele ya Sfaxien. Goalkeeper namba 1 wa Simba Sports Club namuona kwa mbali Musa Pinpin Camara, yuko hapa akiwa na familia yake, wanaelekezwa mawili matatu baada ya kutoka uwanjani. Yuko pia center half ya Simba Karabusha Moh ambaye ameingia kwenye mchezo wa leo akitokea bench kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh Wall of Fury.